Na nyinyi hii upendo hii mlianzia hapa. Sasa hii upendo hii yote imeenda Kenya yote, kila mtu anapenda mimi. Yeah, hata ukienda town wapi, kila mtu anataka kupiga na mimi na picha. Nikamwona hivi. Kwani kuna nini? Lakini hiyo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, si ndio? So mimi the best naweza fanya ni kuwashukuru. Lakini muhimu sana, nataka nishukuru sana wazazi wangu hapa Mumias East. Mmetulelea wanafunzi vizuri sana. Mumias East constituency for the first time tumeperform vizuri sana. Shule yetu ya Indangalasia imeimprove. Shule yetu ya Bubole imeimprove. Shule yetu ya Shibinga imeimprove. Shule yetu ya Kamasha imepeleka watoto karibu 140 wote university. Shule yetu ya Shitoto ilipeleka wasichana wetu wote university. Mheshimiwa, omanyi felanga abundu, mheshimiwa mpaka kabe ilaini apate ilaini okhulana mpaka elia. Lano maendeleo shikabao tawe. Lakini lano lero mwaba inafasi esilano okhola sa maendeleo na pia nafasi na watoto wanasoma. Kama kwa yekhola makhuwa, khola makhuwa, khola makhuwa. Si ndio? Na hiyo kwa sababu ile bursary tunapatiana, ndio mnaona wanafunzi performance imeendelea kuwa mzuri. Na hata mimi nataka niambie wale wanafunzi wetu ambao kufanya vizuri wasikuwe na wasiwasi. Najua juzi wametangaza ya kwamba kuanzia mwezi wa August kutakuwa wale wenye utakuwa wameridhika na performance yao watakuwa na nafasi ya kwenda kufanya huo mtihani tena. Endelea pale. Tumeona wengine wamesema hapa mambo yetu ya SHA. Ile ambayo nyinyi mnafanya sawa sawa. Lakini hii nataka iende kwa mtandao kabisa na ifikie rais wa Kenya. Mimi nataka niulize rais ya kwamba hii maneno yenu hii ya SHA, hiyo ilikuwa that is the biggest scam ambayo mlitaka kutesa wananchi wa Kenya. Kwa sababu huwezi kuwa na kitu mara inafanya mara haifanyi. Sasa nyinyi wenyewe mnasema registration. Mimi najiuliza nyinyi, mbona wakati watu walikuwa bado wangali kwa NHIF, mbona mungeuliza watu wa register wakuwe kwa wamwambie tarehe fulani mtu yeyote ambaye hatakuwa ameregister tutakuwa tunafinya mambo ya NHIF. Alafu na hii ingine tunaasha hii ya SHA. Lakini mnazima SHA, mnaanza kuambia register mambo ya SHA. Alafu na SHA yenyewe haifanyi kazi. So mimi nataka niulize rais wa Kenya kwamba unaumiza Wakenya. Hata yule mtu ambaye ameogopesha rais ni askari peke yake. Yeye peke yake ndio amemtoa kwa SHA. Wakamwekea ingine inaitwa Makena. Na hao wengine wameenda walimu, endeni mkufie kwa SHA. Watu wengine sijui nani enda kufia kwa SHA. Kila mtu aenda kufia kwa SHA. Kwa sababu hiyo, kwa sababu naona hawa ndio sasa wenye mnaweza kanyagia. Lakini lazima mheshimu mambo ya mtu wa chini. Kwa sababu hii NHIF haikuwa inauma nyinyi. Haikuwa mtu ana complain ati ana complain about NHIF. NHIF ilikuwa inasaidia mtu. Lakini mnaenda mnavunja, mnaleta vitu zingine ambazo hata hazieleweki. Alafu mnaambia tu sisi tunasema na pia tumesema tumewapatia makataa ya miezi 3. Kama hiyo SHA itakuwa inafanya within those 3 months, tutaanza revolution ya kusema kwamba without bila kurudisha NHIF tutaandamana na ili turudishe hiyo kitu, tutoe hiyo kitu ya SHA, turudi kwenye tumekuwa, watu waendelee kupata matibabu yetu. Sawa sawa. Otherwise, asanteni sana, mzidi kuniombea, mzidi kuwafanyia kazi mzuri, mzidi kuwa kijana mzuri. Endema holy kazi tumesha endema atema na vile. Endema angasinio. Na nataka nibaki hivyo ili ya kwamba ni muendelee kupenda kushukuru Mungu ya kwamba ulitupatia kiongozi ambaye anatujua sisi.